Onyeshe moja tu. Nani mtakatifu, nani malaika, wacha kukasirika. Cheka kidogo, dansi kidogo, amapiano. Ingotambe, twiginane, umuyebe. Wacha makasiriko. Pia tuache mambo ya kuzozana. Kune kune, nikukune pia. Wacha kununa, wacha kununa. Kune kune, nikukune pia. Nikune, kune, nikukune pia. Sipendi kukuona ukinuna, napenda ukicheka, ukinichokoza. Wacha kununa, nimeathirika na kimya chako, kimya chako. Niko tabani, watu wanikejeli hadharani. Juste un peu de sourire, viens danser avec moi. Ngo dutambuke marika, hamwe n'ubwegengwe. Tu sais chérie que j'ai besoin de toi. Nikune kune, nikukune pia. Nikune, nikune, kune, nikukune pia. J'ai besoin de toi. Nikune, kune, kune pia. Nikune, hapa, hapa, ah. Nikune, kune, kune pia. Nataka nifike kwa mwezi angani. I wish ningekuwa na uwezo. Mama, eh, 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 eh. Kubita, eh, eh. Kubita, kubita kadiho. Kune, kune, chapa, kune, pia. Rapata. Taka, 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 taka. Kune, kune, kune pia. Kune, kune, kune pia.
Yes. Anajulikana kama Kidum, msikilizaji wangu, Kidum kimote ini hivi mtu wangu eh. Sile dum yenye unajua wewe, ni ile dum ya Kidum. Kidum. Msanii wa nguvu tena sana msikilizaji wangu, anatufikisha mida ya saa 6 dakika 21 saa za Afrika Mashariki. Popote ulipo, hujambo? Tumeweza kuwa na mahojiano safi sana na Shanice Nashipai, msikilizaji wangu. Ni supermodel na ni mwanadada kutoka hapa hapa kaunti yetu ya Kajiado, anatoka eneo la Kumpa, wadi ya Purko, msikilizaji wangu, na I hope amekuinspire because every time tunaleta wageni studio, we bring them to inspire you, we bring them to motivate you, we bring them to share something with you, something that maybe you did not have opportunity to hear from the first place, mazee, au sio? So karibu tena sana kwa awamu ya tatu na ya mwisho, kipindi JukwaaLaKazi. And of course anasema hi Juma, ni Sam kutoka Olepolos, ile side ya Bisil, nipe wimbo ya Leshao. Watu wangu wa Olepolos, big up yourself.
Olepolos, Lemelepo, Masai Mara, Showground, wako locked.
Watu wangu wa Bisil,
Ilbisil, Matapato, wako locked.
swadakta kabisa, maridadi, very fast na si tafadhali, msikilizaji wangu. Hivyo ndivyo JukwaaLaKazi huwa tunaleta bonge la burudani, msikilizaji wangu. So Shanice anatuambia ya kwamba modeling has been part of her journey akiwa mdogo, and kuna something nimelearn.
Ya kwamba huwa unataka kufanya kitu like ukiwa peke yako unaweza imba, utoe sauti mpaka jirani yako next to aseme we, huu msichana ama huu kijana anaweza imba. Lakini the moment umekuwa invited uimbe mbele ya watu, piu, lyrics na tune na kila kitu ina disappear. Sijui shida inakuanga wapi. I've never understand the problem is. But Shanice anasema kwamba Juma, inakuanga tu ni ile kutense. Hujazoea kuona watu, hujazoea kuongelesha watu wengi, but now here you are in front of hundreds and thousands of people. Wote wamekukodelea macho hivi wanakuangalia. And you have to step up and you have to show confidence in yourself and you have to do what you came to do. And that's why nimekuambianga msikilizaji wangu, you are not perfect, but when you conquer yourself, you become the better version of yourself, msikilizaji.
Sema ooh, yeah.
Timu hapo mida ya saa 6:30 nitakuwa natafuta mwalimu wa soka.
One time.
Najua weekendi mambo imekuwa mengi sana, masande imekuwa machache.
Cheza doba zetu
Kuna watu walipigana, walipigwa na wakadraw weekendi, tutakuja kujua.
nice, zetu zime nice. Sema ooh, yeah. Kwa majina ni yani? Cheza doba zetu nice, zetu zime nice.
La la la, ako kapeni ka area na kakitaka muichapa nakula kiambo ndai hapa aje nikirusha mamistari viungo wene nguwa mwili hatari wainen kot nishikishe male twende maeneo chuma ilale nane.
Yani bad boy kijana wa Ingo, napenda njugu na mukombero, Kingoma style napenda matingo, kifo cha mende ama wagido. Ooh, yeah. Kufa dereva makanga, leo ni kifo cha mende. Sema ooh, yeah. Leo tunavunja kitanda, udonjo kudunda na yeye.
Waya ya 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 majini patana na waya ya stima, hata ya sina naipiga kijohnsina. When I'm done you can't see me. Ah, vuta kaya, harufu mbaya, nyama njege na mandukulu mbaya. Unaishi wapi ya haya? Natoka wapi Ulaya?
Nyasheke soft kama mattress, na ipapase na nitoa stress, kama mzinga nitaka bless, na majirani wata witness. Yani bad boy kijana wa Ingo, napenda njugu na mukombero, Kingoma style napenda matingo, kifo cha mende ama wagido. Ooh, yeah. Kufa dereva makanga, leo ni kifo cha mende. Sema ooh, yeah. Leo tunavunja kitanda, udonjo kudunda na yeye. Kufa dereva makanga, leo ni kifo cha mende. Sema ooh, yeah. Leo tunavunja kitanda, udonjo kudunda na yeye.
Sadakta kabisa mazee, huyo anajulikana kama Iani, msikilizaji wangu. Hebu tuangalie yale yanayojiri kwenye meza zetu za habari. Yale ambayo unatarajia kuisikiza saa 7 kwenye taarifa zetu ni kwamba gavana wa kaunti ya Kajiado, Gavana Joseph Ole Lenku ameukosoa mkutano wa Aprili 3 akisema kwamba si maendeleo, ni siasa ya migawanyiko. Gavana wa kaunti ya Kajiado Mheshimiwa Joseph Ole Lenku ameukosoa mkutano wa Aprili 3 akisema si maendeleo, ni siasa ya migawanyiko. Vile vile The Action Foundation yatoa mafunzo maalum kwa walimu kuhusu changamoto za wanafunzi wenye ulemavu. The Action Foundation yatoa mafunzo maalum kwa walimu kuhusu changamoto za wanafunzi wenye ulemavu. Vile vile wakazi wa Isinya Walaumu watumishi wa umma kwa kujihusisha na siasa, huku wakitoa wito kwa viongozi kujikita katika kuwahudumia Wakenya. Wakazi wa Isinya wamelaumu watumishi wa umma kwa kujihusisha na siasa, huku wakitoa wito kwa viongozi hao kujikita katika kuwahudumia wananchi. Yaani hii Kenya yetu, siasa inaisha, siasa ingine inaanza. Election inaisha, election ingine inaanza. It's as if that is the life. We are just tunajifungia tu kwa siasa ya pesa kidogo kidogo. Saa yote tu tunajifungia tu kwenye mduara wa siasa. Tulimaliza siasa 2022, instead of viongozi kutupigia kazi na kuleta maendeleo, sasa hii tunaongea kuhusu 2027 na tuko 2025 na bado 2026 then 2027, lakini siasa ishaanza. When are we going to grow and develop as a country? When are we going to grow and develop as a county respectively? Hii ndio kitu inasumbua watu wa Isinya and I concur with them. Lastly, ajali ya barabara kule Bomet, mtu mmoja afariki huku mwingine akijeruhiwa. Msikilizaji wangu, ungana naye Amina mida ya saa 7 mchana.
Na msikilizaji wangu, kwenye Kazi ni Kazi, tuko katika street za Kajiado, msikilizaji wangu, ambapo naungana naye mwanadada ambaye ni shupavu katika kazi yake ya kujitafutia riziki, na basi tuweze kusikia jina lake na haswa anafanya kazi gani. Hujambo?
Jambo, salama.
Kwa majina?
Fatuma Mohamed Osman.
Tueleze kuhusu kampuni yako.
Nauza maji, niko na water boozers, Kurak Traders. Tuko two partners, Fatuma Mohamed Osman na Suleiman Mohamed Osman, two directors.
Okay. Umekuwa ukisambaza maji kwa muda upi na umekuwa ukisambaza maji wapi na wapi?
Zamani tuko tunauza tu, lakini we bought a lorry, so the person in charge of kuuza ni Suleiman. I'm the accountant of the company.
Haswa ni wapi na wapi ambapo mmekuwa mkipeleka maji na wananchi wanasemaje kuhusu huduma zenu za kusambaza maji?
Demand iko juu sana, sometimes inakuwa very hard kupeleka, lakini tunajikaza. Kuna watu wengine wanakuambia nataka sahi sahi, na sahi uko na kama line ya watu 7 8.
Kwa sasa hivi mnapatikana wapi na wapi, na in case mtu angetaka kuwafikia ama angependa services au huduma zenu za kusambaza maji atawafikia vipi?
Ukitaka kubook an order unapiga 0748 950 55. Tuongee na Suleiman and he's always available. Mtu promote, let us grow together.
So dakta kabisa maridadi, msikilizaji wangu. Wakati huo huo itabidi nitafute mwalimu wa soka.
Hasta la vista, Christ anashine tena mister. Hasta la vista, reflecting the light of the real star. Hasta la, hasta la, hasta la, tela, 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 tela. Hasta la, hasta la, hasta la, tela, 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 tela. Shine, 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 kila thing. Tukirusha right. Anafanya tena. Shine, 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 kila thing. Anafanya tena. Gosho, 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 gosho. DJ basi spin, DJ basi spin, DJ basi spin, DJ basi gospel, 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 gospel. DJ basi spin, DJ basi spin, DJ basi spin, DJ basi. Ati walevi toa loklo, wasipigwe koto, sivuti kishashndo, nisichome foto, hairstyle nyingi, vipara ndo ngoto, bling hadi meno, zingine kwa ngoto, mara bwegze hakudedi i moto, gospel tunaleta kama hit moto, désolé penke peti dejone, nikikukanyaga kidole sisema désolé, kuzo wa David wanaishi ki bera, venye wanarusha mawe ki bera, kipoa kuliko Master Ki bera, Christian life kama Chris Ndela, Holy Trinity ni watatu kama Adidas, blessings jamo mbwegze tatu ha Didas, vitu zikiwa ngumu yehudu Hidas, opposite ya ngumu ni Mungu. Leader, shock them, leo mpaka shock them. Tunaleta gospel kwa doorstep. Gospel kwa doorstep. Shock them, leo mpaka shock them. Tunaleta gospel kwa doorstep. Gospel kwa doorstep. Astela, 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 tela, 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 tela. Astela, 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 tela, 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 tela. Shine, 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 kila thing. Tukirusha right. Anafanya tena. Shine, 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 kila thing. Anafanya tena. Gosho, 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 gosho. DJ basi spin, DJ basi spin, DJ basi spin, DJ basi gospel, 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 gospel. DJ basi spin, DJ basi spin, DJ basi spin, DJ basi. Address ni 007 James Bond. Again, watu wa Maisonette, kwa Yesu niko home. Again, mistari tunarusha kama bomb. Again, papa pate, daily niko bon. Again, I'm still children, Papa son. I'm still children. I'm still children. Hata meja najua kwa Yesu ye ni minor. Kegosho kwa keyboard, kuja na kimaina. Multiply to positive, wakileta minus. Roho zetu golden, kuja na kimaina. Yesu adi teacher, kuja na D minus. Wananana wana run hii dunia called ice marathon. Kwa Yesu sio I mama
Yes, anajulikana kama Eko Dydda, msikilizaji.
on verse ni some.
Na wakati wa huo naleta mwalimu wa soka hewani. Mwalimu,
Mambo vipi kaka?
ujambo bana, ukoje? Shuleni, nyumbani, uko pande gani ya hii dunia?
Kaka, mie niko shuleni
Mwalimu wa soka anapenda vitabu kweli.
kwenye
We.
ziara.
Na napenda sana huyo Ekodida na hicho kibao nilichomwandikia.
23 Michael on Jordan, MJ Michael on F F F F F F naingiza Leglis sikoti na English. God ndio zing siku zombo wagabigi. Attention ili lost juu hawakushika mkono, attention ilisota juu hawakupay attention. Kono neka juu neka down, shida eko mina sasa sama dida na trust God so na grow bigger.
Kweli kweli kweli, hapo naye Kiingereza naye amesema agoti na Kingoso, anagota tu na Sheng. Hapa kuna fan wako anaitwa Saruni kutoka Isilale, anasema MC Juma ni Benson, naomba umkumbushe mwalimu wa soka anipe till number, then sijui nitapataje namba zake ndio aweze kunialika studio. Unajibu aje?
Kaka, ni kwamba tiketi ni ile tu moja, unaenda pale kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, buy goods and services, till number unaweka 486770, yaani unaweka 486770 na kisha unaweka kiwango chochote ambacho uko nacho, na bila shaka nambari yake nitakuwa naipata.
So dakta kabisa, ukishatuma namba yako inapatikana. Okay, Saruni, number till number actually ni buy goods 486770 486770. Okay, cheza na till number, mwalimu wa soka atakuwa na kukaribisha studioni. Mwalimu, karibu sana. Weekend
Asante sana.
yako imekuwaje?
Nakuambia wikendi imekuwa poa, lakini sijakuwa vile vizuri vile, kwa manake yaani mazuri ambayo tulikuwa tunayatarajia mengine yaliweza kuahirishwa kama mechi yakamaliza, na pia siku ya jana mvua nyingi ikaweza kunyesha na ikatatiza pia ule usafiri. Sasa ukapata mechi kati ya timu ya Manchester United na timu ya Man City hatukuweza kuileta, na pia nayo ikaenda draw.
We, haya, najua basi jana na juzi mambo, kuna watu bet zimeungua kuingua. Lakini kwanza kabisa turudi katika kaunti ya Kajiado huku huku mashinani, tujue kulikoni.
Ni kwamba kaka, nikianza na ligi ya Kajiado County, ni kwamba hapa katika uga wa Idhamat timu ya Tenda Wema iliweza kumchabanga Mashuru magoli 3-1. MTTI akampiga Keda magoli 2-0. Nakumbuka kaka, huyu MTTI ni kwamba they are flying tu, kwa manake kila mechi wanayocheza ni kushinda. Pia timu ya Red Stars ikaweza kupigwa 2-0 na timu ya Isinya United, huku Umma University akipigwa na Ereteti magoli 4-1. Timu ya Chinese alienda goli 1-1 na timu ya Kitengela All Stars Juniors, huku timu ya Millennium akiweza kumpiga kutoka sare 0-0 na timu ya Green Eagles, sawa na mechi kati ya timu ya Kipeto dhidi ya Lengishon ambayo iliisha sare ya goli 1-1. Na Manga akaweza kumpiga Dallas goli 1-0, huku timu ya Nkorodinga akipiga timu ya Isinya FC magoli 4-1. Kaka, nikiangazia pia ligi ya Regionals, mechi ambazo ziliweza kuchezwa weekend hii ni kwamba timu ya Corinthians aliweza kumshangaza kiongozi wa ligi Elastic Youngsters kwa kumpiga goli 1-0, huku timu ya Uwezo akiweza kupiga magoli 3-1 na timu ya Namanga River. Timu ya Molem alienda sare 2-2 na timu ya Ansa Sports Club. Na ni kwamba kaka, nikiangazia jedwali nzima ya ligi ya national ya ligi ya Regionals ni kwamba timu ya Elastic Youngsters iko na alama 21, timu ya Namanga River iko nafasi ya pili na alama 18, timu ya Amsa iko nafasi ya timu ya Corinthians iko nafasi ya tatu na alama 18, huku Amsa akiwa nafasi ya nne na alama 14. Timu ya Yukos iko nafasi ya tano, Golem nafasi ya sita, Kajiado Youth nafasi ya saba, Rombo Kilimanjaro ako nafasi ya nane, huku Olteyani akiwa nafasi ya tisa. Timu ya Black Rhinos iko nafasi ya 10, huku Uwezo akiwa nafasi ya 11. Na ni kwamba kaka, this is the most competitive league within, kwa manake you can imagine mwenye ako katika nafasi ya saba akiwin mchezo mmoja anakuja nambari 5. Yule ambaye ako katika nafasi ya tatu akiwin game moja anakuja namba 1.
Wow. Naona mechi za kaunti zimeanza kuimarika na pia mafans wanazidi kuwajibika na kuweza kuhudhuria, na ni jambo la kufurahia sana sana sana.
Ni kwamba kaka, hizi mechi za ligi ya kaunti ni mechi ambazo zinavutia umati mkubwa sana. Kwanza mechi kati kama timu ya Kitengela All Stars Juniors ambayo ni timu ni akademia ya kutoka kule maeneo ya Kitengela, ni kwamba wanapocheza uga wa nyumbani kaka, utapata utadhani ni mechi ya National Super League, kwa manake mashabiki ni wengi, sawa na timu ya MTTI ambapo wanapocheza hapa katika uga wa nyumbani unapata wanafunzi wote wanafika pale kuweza kushuhudia hizi mechi, sawa na timu ya Ereteti. Kwa hivyo ni kwamba ligi ya kaunti kaka imeanza kuchukua mkondo wake na kuanza kuvutia mashabiki.
So dakta kabisa, Fro iliaje. So kwa hivyo mashabiki wote tunavunja glass. Shukran sana kwa kazi safi na tuzidi kushika vijana wa nyumbani mkono, au sio?
Ni kweli kaka,
Tusonge mbele.
ni kwamba kaka, siku ya jana timu ya Kajiado FC iliweza kupigwa magoli 4-2 na timu ya Kabati Youth katika mchuano wa ligi ya division ya kwanza, na ni kwamba kaka, inasalia tu neema zake Mwenyezi Mungu Kajiado FC kuweza kujikomboa, kwa manake wanahitaji kupigwa mechi moja waweze kurudi katika ligi ya Div 2. Kwa hivyo tunaweza anza kusema tu ni rasmi, Kajiado FC wameweza kuchujwa katika ligi ya Div 1, watakuwa wanarudi katika ligi ya Div 2. Nataka kumbuka pia ofisi yake McDonald Mariga na Hussein kwamba timu kupata slot kwa sasa itakuwa ni lazima uing'ang'anie.
Hakuna kununua.
Kama ni kupata slot ya zile division za kule juu, unapata mambo ya kununua haiko sasa ile. Kama ni kupata slot, unless unanunua slot na unatumia jina ya hiyo team ambayo ilikuwa maeneo yale, na pia kama ni kubadilisha jina, kuna zile tu njia ambazo utakuwa unastahili kuzifuatilia, si kama tu sasa kitambo ambapo ulikuwa unapata kama ni Mara Gor Mahia unapata nataka kuita Hassan FC, naenda tu nasema Gor Mahia ni Hassan FC na inabadilishwa. Kwa sasa kutakuwa na mikakati na njia mbadala za kutumia.
I think itakuwa sawa kabisa kwa sababu kila timu sasa itajituma kujituma ndio iweze kupata slot ama kupata nafasi pale.
Na pia ikawa ni funzo kwa timu ambazo zinanunua slots kama timu ya Dimba Patrick Saka. Tuliona baada ya kununua slot ya Mwatate, Mwatate imeweza kuwasilisha hiyo kesi ambayo imechukua takriban miaka 2, na ni kwamba Dimba wameweza kuchujwa, na inasemekana endapo wanataka kushiriki ligi ya National Super League unless waanzie sub county level.
Hapo kazi ipo kwao, kazi ipo, na wacha tuwatakie tu kila laheri, ama tuseme nini kaka?
Tunawatakia tu kila laheri wakati ambapo timu ya Zetech aliweza kumpiga Kibra magoli 2-1, Kibera Soka kaenda sara goli 1-1 na Dandora. Dynamo alimpiga timu ya Ruiru Stars magoli 1-1 kwa 0, huku Marafiki akipiga Bumbani goli 1-0. Nikiangazia matokeo ya ligi ya National Super League, ilikuwa timu ya Nairobi United aliweza kuongoza msururu wa ligi hiyo akiwa kwa kumpiga Mombasa Stars magoli 6-2, 3K akampiga Kisumu Stars 3-1, Migori Youth akaenda sara ya 0-0 na Barijini Gogo Boys, huku Fortune Sacco akiweza kumpiga Nzoia 1-0. Vihiga United alipiga MCF goli 1-0. Kwa sasa ni kwamba timu ya Nairobi United wanaongoza ligi hiyo kwa alama 52, huku nafasi ya pili ikiwa ni timu ya PS Bomet wakiwa na wamecheza mechi 25 wako na alama 49. Timu ya Kibera Black Stars iko nafasi ya tatu na alama 41. Na ni kwamba kwenye msimamo huo wa ligi ya National Super League ni kwamba mechi zilizosalia kaka kwa sasa zimeweza kusalia mechi 9 peke yake, ambapo timu ya Nairobi United na timu ya PS Bomet kuna uwezekano wakaweza kupanda katika ligi ya KPL, huku kinyang'anyiro kikiwa ni kati ya timu ya Kibera Black Stars na Naivas na Boka kuweza kung'ang'ania zile playoffs. Na ni kwamba timu ya Kisumu All Stars kaka, siku ya jana wachezaji wake waliweza kupoteza vitu vyao wakati ambapo walisafiri kucheza na timu ya 3K. Na ni kwamba timu ya Kisumu All Stars ni kwamba walipoteza mifuko ya wachezaji baada ya gari yao kuweza kuvunjwa na kuibiwa wakati mechi ilikuwa inaendelea.
We wapi huko tena mambo kama hayo inafanyika mkuu?
Ilikuwa ni mechi ya National Super League kati ya timu ya Kisumu All Stars dhidi ya timu ya ya 3K, ambapo 3K aliweza kushinda mechi hiyo, lakini ni kwamba kuna mashabiki ambao walinyemelea gari ya timu ya 3K ilipokuwa, kunradhi, gari ya Kisumu All Stars ilipokuwa imewekwa, na wakaweza kuchukua zile bags za wachezaji wa timu ya Kisumu All Stars pamoja na kuchukua tu ile music system ya gari.
Pole tena sana kwao basi. Haya, mafans pia tunaomba sana wakati hasira inazidi kupanda pia tujaribu kuangalia mienendo zetu na tabia zetu, sije ya kwamba wakati tumekasirika tunaleta hasara, kwa sababu hiyo tunaweza sema ni hasara kubwa sana kwa wachezaji.
Ni kweli kaka, na najua timu ya 3K sasa hapo ndio itakuwa inahusika, na pia watakuwa wanahakikisha kwamba zile bags zimeweza kurudi, la sivyo hatua ama shirikisho la soka hapa katika taifa la Kenya iweze kuchukua hatua, kwa manake it's their mandate kuhakikisha ya kwamba opponent amepata maximum security kwa mchezaji pamoja na zile vifaa ambavyo amekuja navyo.
So dakta kabisa. Anaitwa Sam kutoka Olepolos anauliza na timu ya Bisil iko namba ngapi?
Wale ambao wanauliza timu ya Bisil kutoka katika ama kwenye msimamo wa ligi ya County League ni kwamba timu ya Bisil kaka iko katika nafasi ya tatu, na hiyo tu itakuwa inathibitishwa baada ya matokeo yote ya County League ya maeneo ya Central kuweza kuthibitishwa na pia zile jedwali kuweza kutoka baada ya mechi za hii weekend. Lakini ni kwamba baada ya mechi za last weekend ni kwamba Bisil walikuwa katika nafasi ya tatu.
Haya, tusonge mbele basi. Sam kutoka Olepolos, I hope umepata jibu kamili. Tusonge mbele mwalimu.
Ni kwamba kaka, pia timu ya Samwest Black Boots ambayo inashiriki ligi ya Kenya Super League ama NSL ambayo ndio second tie katika taifa letu la Kenya, ni kwamba imeweza kuwapiga marufuku wachezaji watatu kutokana na kushutumiwa kwa kuweza kufanya zile match fixing, ambapo wameweza kupiga kunradhi, ni wachezaji watatu, ambapo wachezaji hao watatu wawili wao ni madefender na goalkeeper mmoja, ambapo inasemekana huenda wanashukiwa kuhusika katika match fixing za timu ya Samwest Black Boots na wakaweza kuondolewa katika timu hiyo.
Kuna kazi. Hii maneno ya match fixing tuachie Matasi.
Hii nakwambia tuachie the president mwenyewe ndiye anajua kuicheza vizuri.
Haya, kulikoni, kulikoni, kulikoni?
Ni kwamba kaka, mechi kati ya timu nikiangazia ligi ya National Super Kenya Premier League ni kwamba Mathare United ilimpiga Posta Rangers 3-2, FC akapigwa na Kakamega Homeboyz 2-1. Na ni kwamba mechi kati ya timu ya Gor Mahia na KCB iliweza kusitishwa kutokana na mvua nyingi iliyoonyesha kule maeneo ya Machakos. Na ni kwamba kaka, mechi hiyo imeweza kurudiwa asubuhi ya leo mida ya saa 4 asubuhi. Na ni kwamba mechi hiyo tunavyozungumza ni kwamba imeweza kutamatika na timu ya Gor Mahia imeweza kumpiga KCB goli 1-0, goli lake mchezaji Austin Odhiambo. Na ni kwamba pia kaka, kocha Gor Mahia ameweza kuonyeshwa kadi nyekundu. Na ni kwamba kaka, kuna taarifa pia ambazo ziliweza kuchipuka ambapo kocha wa timu ya Gor Mahia aliweza kuwapiga marufuku wale wa kamati ya ukufunzi ya timu ya Gor Mahia kwa kile ambacho anasema ni team manipulation, wakati ambapo aliweza kusema ya kwamba amekuwa akitumia pesa zake kuweza kurun timu ya Gor Mahia, lakini baada ya kuweza kuwa na msimamo wake kama coach ni kwamba ile technical bench wakiongozwa pia na assistant coach wa timu ya Gor Mahia, inasemekana ya kwamba kocha wa Gor Mahia anafanya kazi under pressure, kwa manake kuna wale wenye wako kwa hiyo kamati wanamwambia tumia wachezaji fulani, usichezeshe fulani, unastahili kufanya mambo fulani. Ndiposa kocha akaweza kukasirika na akaweza kuwapiga marufuku kutohudhuria zoezi za timu ya Gor Mahia kaka.
Wah, sawa sawa. Coaches, pole sana, tuliona kwenye mtandao ya kijamii assistant coaches wake wakizozana nyewe kwa nyewe mpaka akawatoa kiwanjani akamwambia waende huko mbali tena sana ili waweze kushughulika mambo yao kule. Labda ugaibuni?
Ni kwamba kaka, kabla tutuvuke ugaibuni, ni kwamba nikiangazia raga ni kwamba tunasema kongole kwa timu ya taifa ya Kenya ya Kenya Sevens almaarufu Shujaa kwa kuweza kucheza hadi fainali za michuano ya Singapore Sevens ambapo waliweza Kubanduliwa kwenye fainali na taifa la Fiji ambao ni wazuri kwa kuweza kupigwa 21-12. Kwa hivyo tunasema kongole kwa timu ya taifa ya Shujaa, nyinyi ni shujaa wa taifa letu.
Wacha tuwavunje glass. Walifanya vizuri tena sana kuweza kushinda matimu kubwa kubwa bana. France ilipigwa, Spain ikapigwa. So kwa hivyo hata sisi tunaweza piga France na Spain kwa raga.
Kaka, kando na kuwapiga kwa corruption, hata tunaweza wararua kwa raga, imebaki tu kwa sport.
Anaitwa Hassan. Hapo na kuvunja glass. Saa zingine ukiamua kusema ukweli unasema ukweli sana.
Kando na corruption tunaweza wapiga hadi kwa raga, na sasa imebaki sasa tuwapige kwa soka.
Hapo saa muhimu tena sana. Tusonge mbele kaka, tuangalie labda kule Uingereza kulikoni.
Ni kwamba kule nchini Uingereza ni kwamba weekend hii timu ya Arsenal iliweza kwenda sare goli 1-1 na timu ya Everton, huku Fulham akishangaza Liverpool kwa kumpiga magoli 3-2. Timu ya Brentford alienda sare 0-0 na timu ya Chelsea, huku Tottenham akapiga Southampton magoli 3-1. Manchester United alienda sare 0-0 na timu ya Manchester City, huku kule nchini Uhispania ni kwamba timu ya Real Madrid aliweza kupigwa na Valencia magoli 2-1, huku Barcelona akienda sare ya goli 1-1 na timu ya Real Betis. Na kwenye msimamo wa ligi kuu kule nchini Uingereza ni kwamba Liverpool anaongoza ligi hiyo na alama 73, huku timu ya Arsenal ikichukua nafasi ya pili na alama 62. Timu ya Nottingham iko nafasi ya tatu na alama 58, huku Chelsea akifunga 4 bora. Na ni kwamba kaka, ni rasmi timu ya Southampton imeweza kuwa relegated kutoka katika ligi ya EPL kutokana na msururu wa matokeo duni, wakiwa wamechukua tu alama 10 peke yake kati ya mechi 31 walizozicheza. Wamefunga magoli 23 wakafungwa magoli 74, na ni kwamba ni rasmi Southampton wamekuwa relegated. Kule nchini Ufaransa ni kwamba timu ya PSG wameweza kutawazwa kuwa mabingwa wa kombe la Ligue 1 kwa baada ya kuweza kufanya vizuri na kuweza kujinyakulia alama 76 kwa michuano 28 walioweza kucheza. Kwa hivyo tunasema kongole kwa timu ya PSG wanapotawazwa mabingwa, ni kwamba Southampton na wao wanaenda relegation.
Shukran tena sana kaka, pongezi kwa kazi safi ambayo unafanya. Ujumbe kwa mashabiki.
Ni kwamba ningependa tu kuambia mashabiki wazidi tu kucheza na namba yao weekend hii, wakati ambapo tunatarajia pia Kamaliza atakuwa nyumbani. Nitakuwa nafuatilia nijue atakuwa anacheza na nani, mechi ambayo kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakuwa tunaileta moja kwa moja. Ni kuwakumbusha tu mashabiki wazidi kucheza na till number. Unaenda pale kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, buy goods and services, till number unaweka 486770, na bila shaka tutakuwa tunashukuru.
So dakta kabisa, uwe na mchana mwema kaka.
Asante.
Sauti yake Josiah Nkeke akiwa na Liza Serian. Na wakati huo huo tunatamatisha kipindi. Asante sana Faith Wambui anasema tuko tuned in. Thank you so much. Eva Ngendo, thank you so so much. Anasema following from KAG. Bila kusahau Novak Ratcliffe, asante sana. Abi Shabi, thank you so much. Tentuan Junior, asante sana. Abigail Supet, thank you so so much. Samson Kibaki, asante sana.
Esther Lilau, shukran sana. Brian Mwangi, asante sana. Mose Lesh, thank you, thank you so much. Na mara that tunafunga kipindi. Kesho pia nitakuwa na msanii wa nguvu sana, msikilizaji wangu. Ka stand by, follow Bus Radio kwenye Facebook pages zetu, utakuwa unapata highlights na utakuwa unapata ujumbe, msikilizaji. And of course, msikilizaji wangu, if you feel the show is nice, always feel free to send your SMSs and your calls, au sio? Na kama hujatufollow kwenye Facebook page, mtu wangu, unatuangusha jo, ama niseme unajiangusha jo.